Je, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Nasibu Junior, Tanasha Donna na Mama Dangote. Baada ya wawili hawa kushare siku ya kuzaliwa, yani Mama Dangote na Tanasha Donna wamezaliwa tarehe 1, yani tarehe 7 ya mwezi wa 7. Diamond Platnumz na mwanae kipenzi ambaye ni Nasibu Junior wamezaliwa tarehe 2 ambayo ni siku ya leo ya mwezi wa 10. Walimwengu wamekuja wakazungumza, wakaandika maoni yao kuhusiana na wawili hawa kushare. Kama huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Diamond na Nasibu Junior wameshare siku ya kuzaliwa. Mama Dangote na Tanasha Donna wameshare siku ya kuzaliwa. Da, hongera, happy birthday to you Nasibu Junior and your daddy Diamond Platnumz. Akaweka emoji za makopa kopa ya kutosha. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Tanasha and Mama Dangote wameshare birthday. Nasibu Junior and your father Diamond Platnumz wameshare birthday. Mambo ya Mungu ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akamtaja akasema kwamba kweli maajabu ya Mungu ni mengi balaa. Yaani kweli maajabu ya Mungu ni mengi, ni mengi, ni mengi sana. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Tanasha na Mama Dangote wameshare birthday, Nasibu Junior na Diamond Platnumz wameshare birthday. Wameshare birthday. Oya, hivi basi Tanasha ndo bibi halali wa Diamond Platnumz. Mkubali mkatae, perfect match, bora tu warudiane. Unaambiwa ukubali ukatae, hii ndo perfect match. Yani wamefanana kinoma noma. Yani Tanasha Donna ndo bibi halali, yani Tanasha Donna ndo mke halali wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndoa na ndo mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba happy birthday to Simba la Masimba and the Lion Nasibu Junior. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama amefananisha siku ya kuzaliwa na mkwe wake. Baba amefananisha siku ya kuzaliwa na mtoto wake. Hii ndo maana halisi ya photocopy. Hii ndo maana halisi ya photocopy. Wakenya sisi kwa kutoa photocopy ni balaa. Wakenya wameanza kujimwagia sifa sasa. Diamond na kuomba umuoe Tanasha Donna, akaweka emoji za kucheka tu, akaweka emoji za kulia akitamani kitu hicho kitokee. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama unakubali, kama unaikumbuka ile methali ya utakiona cha mtema kuni, gonga like hapa. Kama unaikumbuka hiyo methali, alimaanisha nini huyu? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kwani wanazaliwa mara ngapi kwa mwaka? Happy birthday King Diamond Platnumz, mbona kama sielewi. Kwa hiyo leo ni birthday ya baba na mwana. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema, huyu akaja akaendelea kusema kwamba yani hapo mshajua mke halali wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna, ila mnaingilia mipango ya Mungu wakati Mungu mwenyewe anamjua binadamu wake. Ana mambo mengi, akaona kabisa muonyeshe mke sahihi kwa vitendo. Ni hivyo tu, hamuelewi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday original Diamond Platnumz from Kenya and the Diamond Platnumz Junior. Maybe God bless you, bless and bless perfect to you all day lion. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday to the Tanasha, give him the best gift. Yani Tanasha Donna amekupa gift nzuri sana. The best gift. Lakini hii ndo kopi ya Diamond, sio hao wengine, sura hazieleweki, labda Tifa kidogo anataka kufanana na Mondi ila Nasibu kiboko ya kopi. Unaambiwa hii ndo kopi ya Diamond Platnumz, yani wanafanana kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna muda nasemaga bongo bahati mbaya, ila nikikumbuka Diamond Platnumz nafarijika sana. Happy birthday Diamond Platnumz. Lakini ukishindwa kumposti pacha wako hakika utakuwa na misifa. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akisema kwamba huyu akasema kwamba ila Mungu alikuwa ana kusudi lake la kuwakutanisha wanadamu hawa, hatujui ya kesho. Ndo hivyo mama na mkamwana wake siku moja ya kuzaliwa, baba na mwanaye siku moja. Hii siyo ya kawaida. Ala na makusudi, ana kusudi lake. Ala awape maisha marefu sana. Akaeka emoji za makopakopa. Naambiwa hili sio jambo la kawaida, hili ni jambo nyeti sana. Yaani ni wachache sana ambao wana share birthday na kama hivi ilivyo share Diamond Platnumz, familia ya Diamond Platnumz. Yaani mkwe anashare na mama, lakini baba anashare na mwanaye. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Huenda Mungu ana makusudi yake, msemo wa mashabiki hawa kutoka Kenya. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.